Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba mimi ni mbunge wa kambi ya wachache, lakini pia pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amekuwa mpinzani wangu kwa temu mbili mfululizo jimboni kwangu Iramba Magharibi, na nikiri kwamba tulitifuana kweli kweli, lakini ninaomba nikiri kwamba na bila kigugumizi kwamba bajeti hii ni miongoni mwa bajeti ambazo ni bora sana ambazo tumewahi kuwa nazo katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii ni bora kwa sababu inakwenda kutua mzigo wananchi wetu. Tumeona tozo nyingi zimefutwa, kodi, ushuru mbalimbali zimefutwa kama ambavyo zimeonekana kwenye ukurasa wa 28 na 31 wa kitabu cha bajeti. Na kwa kusema hivyo, ni wazi kwamba kama serikali inaweza kuwapunguzia mzigo mkubwa wa wananchi wa tozo hizi, inatakiwa kugombezwa au kupongezwa? Inatakiwa kupongezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi, yapo mambo ambayo ni lazima tushauri. Nchi yoyote ambayo inaweza ikaonesha ina uwezo wa kujiendesha na kujisimamia, kiashiria kikubwa kabisa ni kwenye mapato yake ya ndani. Ukiangalia kwa mujibu wa sura ya bajeti yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona kwamba tunatarajia kuwa na kukusanya trilioni 26.03 mapato ya ndani. Ukiangalia matumizi ya kawaida tunatarajia kuwa na trilioni 23 point something. Sasa ukichukua mapato ya ndani ukatoa matumizi ya kawaida unabaki na trilioni 3 point something. Kama tusingekuwa na mikopo na misaada ya kibajeti, ni wazi kwamba tulikuwa tunakwenda kutumia trilioni 3 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, jambo ambalo sio zuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka wa fedha 2020 21 22 serikali inatarajia kukusanya trilioni 36.33. Na ukiangalia katika bajeti yetu tunategemea bajeti yetu inategemea takriban asilimia 30 ya mikopo ya kibiashara na misaada kutoka nje na ndani. Lakini kwa mazingira kama haya, na ninaomba hapa Mheshimiwa Waziri anisikilize vizuri, kwa mazingira kama haya nilikuwa ninaombi ni vyema vyanzo vyote ambavyo vimewekwa kwenye finance bill ambavyo vimetengwa kuwa mahususi kwa ajili ya kuchangia miradi ya maendeleo, vyanzo hivi viwekewe, vifanyiwe ring fenced, yani viwekewe zuio, kuwepo na account ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya kutunza vyanzo hivi. Kwa mfano, tozo ya laini za simu, tozo ya miamala ya fedha, tozo za petroli na tozo nyingine. Fedha hizi zipewe akaunti maalum. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema kwa sababu tusipofanya hivyo tutajikuta tunaingia kwenye mtego mbaya sana wa kukusanya fedha hizi, tozo hizi, tukapeleka kwenye mfuko wa serikali alafu zikapangiwa matumizi mengine. Na kwenye hili Mheshimiwa Waziri, you must be very smart, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kubeba mzigo ambao utashindwa kuutoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunaona kuna kazi kuweka kwenye account special, basi tunaweza tukazipeleka serikali kuu, lakini tukaweka kwenye special reserve fund kwa ajili ya matumizi ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini pia kwenye akaunti hii ambayo itatengenezwa kwa ajili ya kutunza fedha hizi, basi CAG apewe mamlaka kamili ya kuweza kukagua na kupitia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Fedha ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo zinakwenda kuliko kusudiwa. Na hii itawapa confidence hata wananchi ambao wanakatwa tozo hizi kwenye laini za simu na maeneo mengine kwamba watakuwa wanaona moja kwa moja wanachangia fedha na inakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nina hoja yangu nyingine ambayo ningemwomba Mheshimiwa Waziri wakati wa hitimisho basi ajaribu kutoa ufafanuzi zaidi kwenye tozo hizi. Kumekuwa kuna ukakasi na kupindisha pindisha na kutokuwa na uelewa wa tozo ambazo zimesomwa kwenye bajeti hii. Ukweli ni kwamba bado tozo hizi hazijaeleweka vizuri, na nina wasiwasi mkubwa kwamba kuna uwezekano mkubwa wananchi wakaingia kwenye mtafaruku wa namna mbalimbali. Mfano kwenye hii tozo ya hao watu wa bodaboda, ukiangalia kwamba serikali kwenye bajeti imeeleza kwamba imeshusha kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Lakini ukiangalia faini hii, hiyo shilingi 10,000 ambayo imeshushwa ni kwa kosa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hatari kubwa ya matrafiki kupambana na bodaboda kwa sababu bodaboda wanaamini kwamba ni kwa makosa yote kama ambavyo ilikuwa awali kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo ni vizuri vitu hivi mkaviwekea, mkavitolea ufafanuzi. Kwa haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie na hoja nyingine ambayo inahusiana na namna ya matumizi. Tumejikita sana kujadili namna ya kutumia fedha. Ningependa sasa nijaribu kuelezea kwamba ni namna gani bora tunaweza tukakusanya fedha na tukadhibiti mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajua kwamba serikali yetu inamiliki shares kwenye makampuni mbalimbali. Yapo makampuni ambayo serikali ina total ownership, lakini yapo makampuni ambayo serikali inamiliki kwa asilimia fulani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna tabia ya makampuni haya kuwa yanatoa taarifa ambazo sio sahihi kwenye mitaji yake, kwenye gawio serikalini, lakini hata kwenye faida inayoingiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haikagui. Serikali haina mamlaka ya kukagua makampuni haya kwa sababu ya sheria ambayo hii inamzuia CAG kukagua makampuni ambayo serikali inamiliki less than 50%. Nina mapendekezo. Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, mnaweza mkapeleka shares zile ambazo serikali inamiliki less than 50% mkazipeleka kwenye stock market. Mkizipeleka kwenye stock market, automatically share hizi, makampuni haya yatafanyiwa ukaguzi na zile fedha zitakuwa wazi, kwa sababu kule kwenye stock market wanafanya scrutiny hali ya juu sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna nafasi ya kujua kile ambacho tumeingiza kina uhalali kiasi gani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nina pendekezo lingine, tunaweza tukabadili sheria yetu, tukampa mamlaka CAG akafanya ukaguzi hata kwenye makampuni yote ambayo serikali inamiliki less than 50% bila kujali share zetu ziko kiasi gani. Na mwisho kabisa, pendekezo la mwisho ambalo ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu tunaweza tukaunda PIC, Public Investment Company, ambayo kampuni hii itakuwa ni kampuni inayomiliki hisa ambazo serikali inamiliki minority shares. Na tukiwa na hii kampuni itatusaidia kuhakikisha kwamba hesabu zote zinakuwa wazi, kwa sababu zitalazimika kukaguliwa, kwa sababu inakuwa ni kampuni tanzu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya nakushukuru sana sana.
Asante.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754 691 038 au 0758 420 531 na 0755 211 507.
Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.